Inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat At-Takwir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu inkadarat wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu 'uttilat wa idha al-wuhushu hushirat wa idha al-biharu sujirat wa idha an-nufusu zuwijat wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-samaa'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun ma ahdarat. Aya hizi tulisoma za mwanzo tukasema kwamba aya 12 za mwanzo ni mashhad ya siku ya Kiyama, na kama alivyogawa mufassirin kwamba sita za mwanzo ni ayat na dakika za mwisho za kubakia kwa dunia, na sita zinazofuatia nyingine ni mwanzo wa safari mpya ya safari ya akhera. Na tukasema mambo haya kama unataka ukatizama kama unavyoona kwa macho yako au kama unavyoona katika TV na zaidi, kwa sababu mbele yako ishi na aya hizi, ishi na aya hizi, ukae ufikiri na utazame namna gani Mwenyezi Mungu anavyokupa picha kwa maneno, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kuliko picha ya binadamu. Maneno ya Mwenyezi Mungu yanaweza kukupa picha kamili, kwa sababu ndani yake mna yakini 100%, hakuna tone ya uongo ndani yake au udanganyifu au kini macho. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomfunza mtume wake akawa anasoma aya hizi, itapokuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ujue kwamba kiama tayari, kwa sababu anayesema hivi ni mwenyewe mwenye kuumba kila kitu. Kwa hivyo wanaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, idha shamsu kuwirat, na mpaka ikafika nini, mpaka inapofika kwamba nini, aya ya mwisho mambo katika aya mambo ya 12, wa idha aljannatu uzifat, hapo wakati huo alimat nafsun ma ahdarat. Tumesema sisi jambo la mwanzo kabisa lilikuwa nini? Jua. Jua litafanya nini? Litaondoshwa na kukunjwa kunjwa na mwangaza wake uondoke na kuripuliwa na kuondoka kabisa, ikiwa linakwenda motoni au wapi, Allahu alam. Kukunjwa kunjwa na kuondoshwa kwa mwangaza wake, maanake hakuna maisha. Bila ya jua hakuna maisha katika ardhi hii, kwa sababu life yote hupatikana kutokana na jua. Jua amesababisha Mwenyezi Mungu kwamba jua ndio lenye kusababisha kupoota miti na kupata chakula tukaweza kula sisi na wanyama. Hamna jua hamna mali. Hilo ni moja, lakini mengi ambayo ina sababu kwa ni jua. Hakuna jua, hakuna mwangaza, hakuna chochote, yani hakuna life. Maisha yamekwisha, yameshaondoka. Na tukasema idha shamsu kuwirat, imeanza alafu kenda idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapo nini, zitakapozimwa. Jua lishaondoshwa, hakuna mwangaza, mwangaza uliobakia mdogo wa nyota zilizokuwa mbali. Taibu na hizo pia zitaondoshwa, nujumu nkadarat. Imebakia nini tena? Umekaa katika ardhi, katika kiza, huoni chochote eh? Kila kitu kitaondoka. Wa idha aljibalu suyirat, na milima ikaondolewa, na milima ikaondolewa. Na hii masala ya milima kuondolewa, kama alivyosema Fakhr Razi, anasema kwamba hizi ziko stages. Awalu hala, stage ya mwanzo kabisa al-indikak. Al-indikak maana yake nini? Tunaposoma katika Surat Al-Haqqa, wa humilat al-ardu wal-jibalu fadukkata dakkatan wahida. Wa humilat al-ardu wal-jibalu, litachomolewa ling'olewe pande lote la ardhi nzima, yani dunia nzima ile. Humilat al-ardu pamoja na jibali yake. Lakini vipi imezuiliwa na milima na waljibalu pamoja, itachukuliwa paishwe kwenda mbinguni huko, alafu literemshwe kwa nguvu, wafadukata, pigo moja tu, fadukata dakkatan wahida, pigo moja.
Jibril anaibeba anapeleka huko, anavuruga vuruga. Kwa hivyo stage ya mwanzo kung'olewa, alafu kupigwa kwa nguvu, duka. Kalla idha dukkatil ardhu dakkan dakka, tunasoma katika sura Al-Fajr, itapopigwa ardhi mpigo moja. Kwa hivyo stage ya mwanzo kabisa anasema al-indikak, halafu stage ya pili anasema Fakhr Razi, anasema stage ya pili nini? Anasema ni inakuwa kama al-ihni al-manfush, kama usufi uliotawanyika tawanyika hewani kwa naruka. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarash almabthuth, watu watakuwa ni kama vipepeo tu, wanarukaruka huko, wataweka ardhi yenyewe ilikuwa thabit, ishang'olewa majabali. Watakunu aljibalu kal'in, unaona ugumu wake ardhi ile thabit hivi, basi ugumu wake wote ule itakuwa milima. Watakunu jibalu kal'in almanfush, al'in usufi uliopigwa pigwa ukatoka ukawa nini, uko juu hewani umeruka ruka, subhanallah, umepeperushwa, kal'in manfush. Kwa hivyo stage nyingine itakuja hii kama ilivyokuja pia katika sura Al-Qari'a, na tutasoma hiyo katika Sala Sail, sura Al-Ma'arij, innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba yawma takunu as-samaa kalmuhl wa takunu al-jibalu kal'ihn, milima itakuwa kama nini? Kama usufi. Kwa hivyo hii ni stage ya pili. Alafu baadaye tena inakuja stage ya tatu, anasema nini? Wabussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha. Hii inakuta katika sura Al-Waqi'a, idha waqa'at al-waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjat al-ardu rajja wabussatil jibalu bassa, na jabali au milima itanini? Itapeperushwa na kuvurugwa vurugwa. Alafu anasema Fakhr Razi, stage ya nne tena nasf, faqul yansifuha rabbi nasfa, itakuja itavurugwa vurugwa. Alafu ikisha baadaye inakuja tena stage ya tano, stage ya mwisho asema tamurru, anasema tamurru marra sahab tahsabuha jamida, kumbe nini? Fahiya tamur, inakwenda na kupeperushwa mara sahab, kama inavyokwenda mawingu vile, wepesi wake uko juu kabisa, yanaelea huko katika anga. Kadhalika milima itakuwa hivyo. Haniambie kitu gani chenye kuthibitisha ardhi kishaondoka, kitu gani kitachomzuia binadamu akabakia? Ndio kwa maana akasema kalihn almanfush, jabali, lakini binadamu atakuna yauma yakunu nasu kalfarash almabthuth, wanaruka ruka, khalas safari wanapelekwa huko kwenye mkutano mkubwa huko. Siku hakuna anayetaka kwenda huko katika wale ambao hawategemei kwenda peponi, lakini kwa wale ambao wanategemea kwenda peponi, Mwenyezi Mungu anatia nini? Wanatia ule moyo wa kuridhika na amani, kwamba naisa katika amani, kwa sababu wamefanya yale ya kumridhisha Allah. Kwa hivyo hana wasiwasi. Aman yati aminan yauma alqiyama, au yule ambaye anakuja kwa yuko katika amani, anajua adhabu yote haimpati. Naam. Kwa hivyo baadaye hapo inapokuwa jabali na milima yote ikang'olewa ikavurugwa, na hizi stage unaona, ukiponda kitu ukasagasaga ukavuruga ukanini, stage inaanza toka inapokuwa kama jiwe mfano ukavuruga. Tazama namna gani wanafanya saruji simenti, majabali na milima wanavunja vunja ili nini, alafu wanasagasaga katika mashine, unapata unga huko, lakini unga unatulia katika mfuko, unatulia kwenye ardhi. Lakini jingine likigongwa zaidi linakuwa jepesi zaidi, laini, mpaka linakuwa kama vumbi, dust. Sasa hili vumbi hili ndio stage ya mwisho ambayo inaleta idha busat jibal bassa fakanat habaan munbatha, inakuwa kama vumbi munbatha iliyotawanyika tawanyika, unapeperuka peperuka nje. Hizi ni stage za nini? Za milima na majabali, namna gani yanavyokuwa kwa siku hiyo. Kwa hivyo unaposoma hapa kwa kauli moja, ni moja katika zile stage mbalimbali kwa aya mbalimbali zilizotaja kuhusu tokeo la nini la kuvurugwa kwa ni jabali na milima huwa nini baadaye. Khalas, ardhi Mwenyezi Mungu amejalia milima hii kwa ndio kuithibitisha ardhi. Duru aljibal, lengo na Mwenyezi Mungu kuweka milima hii iwe nini? Waljibala arsaha, Kwamba ni kama nanga ya kuithibitisha ardhi, na nanga zishang'oa. Kwa hivyo chombo kinachukuliwa tu na upepo na mawimbi na kadhalika. Nini kasema nini, ama yatasaluna ani naba alladhi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamuna thumma kalla alam naj'al ardha mihada waljibala autada, na tumejalia milima kama ni vigingi vya kuthibitisha ardhi. Naam. Sasa ikiwa ni hivyo, faqul yansifuha rabbi nasfa, anajalia ardha safa, nini kama tambarare tu ardhi tulibakia tushang'olewa milima, halafu utayumbayumba kwa sababu milima kuwekwa kwake imewekwa ile ardhi sikuyumbisheni. Sasa hakuna milima ishaondosha, mtayumba, mtapeperuka, itakuwa itachokuwa. Na hiyo ndo hali ya dakika mwisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa picha haya mambo sita ambayo tunayaona katika aya sita hizi za mwanzo, ni hii ndio siku ya Kiyama, kitendo baada ya kitendo. Tumeona kwamba waidha nini, waidha aljibalu suyirat waidha alisharu utilat, na tukaelezea jana kwamba alishar ni wale wanyama, ni ngamia, alushra alishar, wingi wake ni ishar. Wale ngamia wa kike walikuwa katika mimba ya miezi 10. Ishar asli neno ashra, Kwa hivyo wanaitwa ishar akishafika mwezi wa 10 wa mimba yake, yani pale ana hamu yule mwenye kumiliki wale ngamia. Tazama na sisi tunapokuwa na ng'ombe, tunapokuwa mbuzi karibu na kuzaa vipi, wakulima na wenye kuwa na wanyama wao namna gani wanavyowashughulikia. Kadhalika bedui wakati ule wanasemezwa kwa lugha yao wale ishar, namna gani mtu anaacha kila kitu, kazi zake zote yuko chini ya ngamia wake tu, karibu atazaa. Unapokuwa anatoa zawadi kumpa mtu mwanawe au ndugu yake au nini, kwa sababu kitu tunu au hata mahari wametumia kwa kutoa ishara, namna gani wanavyoengwa na kushughulikiwa. La, siku hiyo ishara utilat, watawachwa wakimbie waende popote pale. Kuna mtu hata kama atashughulika na ishara wakati huo na hali ngumu kama hivyo, kila mmoja nafsi nafsi hajijui, Kwa kila mmoja analo jambo lake la mtosha. Kwa hiyo unaweza kupita mbele ya simba, mbele ya chui, mbele ya nani hawa mibweha na nani. Hebu niambie, umepotea msituni, mara unamwona kabila ya simba na chakula cha simba hicho imeshakuwa milio chakula cha simba, atakimbia wapi? Lakini siku hiyo simba anapita hivi hivi mwenyewe na la kumtosha, atashughulika kula hiyo la simba wala chui wala nani wala nani, watachanganywa wote. Wadhaluhushu hushirat, na wanyama wa porini, wanyama mwituni watapokusanywa, hakuna kupigana. Leo simba akimwona chui hamwachi, akimwona mbweha, akimwona nani hamwachi, akiona paa, oho, ndio chakula chake. Sasa leo nakula biriani leo, atamfukuza na paa wenyewe hakubali, maana atakimbia kweli kweli, ana spidi naye mkali, na mara wa kupinda chup chup anakimbia. Lakini leo simba anamwona paa tena mzuri, kanona hivi mbele yake, chui. Wanyama wako katika hali hiyo, wanyama wuhush hushira, tukusanya pamoja. Kuna mtu anashughulika na kula na hali ndio kama hiyo, sio binadamu tu wewe, na wanyama hali hiyo hiyo pia. Binadamu anakwenda chini yake yuko simba, lakini mmoja hamtazami mwenziwe, kila mmoja ana lake linamtosha. Wadhaluhushu hushirat. Kwa hivyo ukitizama ilisharu utilat, wamewachwa hivi hivi, hakuna mmoja anawashughulikia. Na kule tunasoma nini katika surati al-Hajj mwanzo, ya ayuha nasu ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu, inna zalzalata saati shay'un adhim, mtetemeko wa ardhi jambo kubwa sana. Yawma tadhau kullu murdi'atin amma, yawma tadhau kullu subhanallah, na taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tadhau. Katika sura al-Hajj tunasoma aya ya pili, nasema yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'at, si kwamba utapoona ni kila mwenye kunyonyesha atamsahau, tadhhal, atampuuza, atamtupilia mbali.
Kullu murdhi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila aliyekuwa na mimba, ikiwa mnyama, ikiwa binadamu, ikiwa nani, mimba itatoka. Kwa nini? Sasa kwa milima imeshaswira aljibal, imeendeshwa, imeng'olewa, imekuwa na yumba yumba kama vumbi tu, kama usufi, kama hakuna kilichothibitisha ardhi, na watu wote wanaelewa. Niambia kuna mtu atashughulika na mtoto wake na nafsi yake, hajui afanye nini, itakuwa tena anachokinyonyesha au mimba inafikiri itakaa, itaharibika tu. Watadha kullu dhati hamli hamla, ikiwa nyama, ikiwa binadamu, ikiwa nani, watadha, atazaa kabla wakati wake. Watara nasa sukara wama hum bisukara, tunaona watu kama wamelewa tu, wala si walevi, lakini nini? Adhabu Allah shadid, adhabu ya Mwenyezi Mungu kubwa sana. Kwa hivyo tunapokuja aya kama hizi, ayat za ile zile dakika za mwisho za kubakia kwa dunia, Mwenyezi kwa ujumla sasa, yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawat. Naam, ndio kwa maana kwa ghaira samawat, siku tubadilisha ardhi itakuwa ardhi nyingine kabisa, ardhi ya ulimwengu mwingine wa milele, baada ya masuala na jawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na starehe za milele, adhabu ya milele. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu hizo inshallah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Anasema aya hii, wa idha nini, wa idha alwuhushu hushirat, wa idha alisharu utilat, wa idha alwuhushu hushirat. Halafu inakuja stage nyingine, jambo la mwisho hili, wa idha albiharu sujirat, na bahari zikawaka moto. Na kule tunasoma katika Tur aya 6 kama ina hii ya 6, wal bahri almasjur, na hapa Mwenyezi Mungu na bahari yenye kuwaka moto. Almasjur wa idha albiharu sujirat, zimefasiriwa maana kadha wa kadha, na bahari zikawa zinawaka moto. Hiyo ni maana yake tasjir, sujirat, yani kuwaka moto. Lakini ukitizama bahari hii albiharu sujirat ni akhir mashhad ya mambo sita. La mwanzo kuanza kwa jua, kunyakuliwa mwangaza wake na kuripuliwa na kuondoshwa nini, kuondoshwa kwa mwangaza wake na likaondoshwa likakunjwa kunjwa jua likaripuliwa ripuliwa. Mashhad ya mwanzo na vinaofuatia na nyota na bahari na milima na nini, mwisho stage ya mwisho katika mashhad. Natazama TV lakini hii zaidi kuliko TV. Mwenyezi Mungu anatupa nadhrat yaum alqiyama ra'yu al-ain, kama unavyoona kwa jicho lako hasa, sio kwa kupitia katika skrini au popote. Stage ya mwisho wadhal biharu sujirat. Wanasema hii biharu sujirat, bahari. Akhir mashhad katika sita ayati hii ya mwisho. Baada hapo tena inakuja mashhad mingine. Na maana sujirat, wamesema wengi wamefasiri kwamba imtalaat, imejaa, bahari imejaa. Wakasema pia farat, inafurika kwa wingi, stage ya mwanzo kujaa, halafu kufurika, halafu baadaye nini, kuwaka moto. Na yote maana maneno matatu hawa bimaana nini? Tamtaliu watafidhu thumma tattasilu bibadhiha libadh, alafu kisha nini, tafuru, na alafu kisha naripuka kalburkan, mfano wa volcano, volcanic eruption. Haya mambo yote kwa neno moja sujirat. Na hii ndio, huu ndio utukufu wa Qur'ani. Haya ndio maneno ya Allah. Neno moja imetumika kwa maana yote tatu: kujaa, ukaunganisha ardhi na bahari, alafu baadaye kafura, baada ya kufuru yani nini, kufurika, alafu baadaye ikawaka moto. Na walbahri almasjur katika surati Tur, na bahari yenye kuwaka moto. Watu wastajabu, vipi maji na moto kukaa pamoja? Moto maji si yatazima moto? La, wallahi ndio hayo sasa, simba na binadamu wakae pamoja au simba na paka wakae pamoja, lakini siku hiyo utakaa. Lakini hata hivyo, moja inasema waidha albiharu sujirat, siku bahari itupo kwa moto. Na nitakuonesheni msione ajabu, katazameni katika oceans kubwa kubwa mna nini? Mna maji moto katika bahari kubwa kubwa nawaka, inapotoka ikaripuka volcano chini ya ardhi kule, whether nini volcanic eruption inatokea katika nini Lava ile iliyokuwa chini ya ardhi ya bahari, chini inaporipuka ikapasua ardhi ikaja zake, ukaruka juu kwa zile nguvu zake na mchemko wake, ikaenda juu nje ya bahari, surface of the sea, ikaenda zake juu, inaweza kufika hata mita 200 au zaidi juu. Ikifika juu mwisho wa nguvu zake inarudi chini, alafu inakusanyika kwenye ardhi chini, ukaona ghafla imekuja mpaka juu ya maji. Utaona katika nini, an island is born, kisiwa kimezaliwa. Kisiwa cha nini? Cha volcano. Cha nini? Volcano inapocool, inapokuwa baridi, alafu baadaye inakuwa jabali, jabali dogo, mlima chini ya bahari ambayo inapanda juu mpaka ikafika surface. Kwa hivyo unaona kisiwa kile kipya, ile kisiwa baada ya miaka, kabla miaka 1000 2000 wasema ilikuwa pale chini kabisa, lakini volcano ilipopanda juu ikaripuka, basi baadaye ndio ikafanya nini kisiwa. Kwa hivyo kisiwa hichi ni mawe yaliokuwa makavu kutokana na volcano iliyoripuka chini ya bahari. Kwa hivyo volcanic eruption inapotokezea, wakati mwingine inapokuwa kubwa sana, utaona katika ocean. Leo ukitazama, ukenda ukifunga ukisema moto katika bahari katika Google ukenda, alafu katazama images, picha zake, utaona namna gani moto unawaka juu ya maji katika bahari, oceans kubwa kubwa, moto unawaka kwenye bahari. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo la hajapanda bahari wala hajaenda popote, kajua yote hayo vipi. Lakini leo kwa sababu nini? Vyombo vinakwenda na masatellite yaleta mapicha chungu zima ya namna bahari kubwa kubwa huko katikati ya bahari, moto na maji ndani ya bahari. Zitazameni picha mtaziona namna gani. Fa hiyo albahri almasjur. Sasa hiyo ni ndogo tu, hiyo ni try tu, mchezo bado, mchezo huyo siku ya siku hiyo ndio tupokuwa kubwa hasa, waidha albiharu sujirat, bahari tuporipuka. Hivi sasa maji ukilinganisha na ardhi, land na sea, maji baina 71% ya maji na 20, 28 au 29% nini ardhi kavu. Lakini siku hiyo sujirat bimaana imtalaat, tafsiri moja imtalaat, imejaa, halafu ni farat, inafur, yani inafurika, inakuja juu, inaungana baina ardhi na bahari, halafu baadaye ndio nini mlipuko wa volkano mkubwa huo, zilzala ikitokezea, cha chini sinakuja jote nje, cha ndani sinapanda juu, ikipanda juu sasa yale hivi sasa leo kama utakwenda katika milima mikubwa mikubwa, ikiwa katika ardhi, ikiwa katika bahari chini, mna michemko mikubwa mikubwa huko ndani, kuna magesi yanawaka, lava, molten lava inawaka ndani huko, na Mwenyezi Mungu amejalia kwa rehema zake kutoka North Pole mpaka South Pole, katika deep in the sea, chini ya ardhi, kajalia kuna mipasuko midogo midogo alau ya kupumua. Ile inapochamka ikawa lina vimba, lina expand na kuja juu, inataka kutoa, kama sivyo ndio pale unapoona ikaripuka ikapanda juu, volcano ikaja juu ya bahari, ikayayuka ikapoa, alafu baadaye ikawa ni sehemu ya jiwe kubwa juu ya nini katika maji. Lakini inapokuwa hali kama hii, Mwenyezi Mungu amejalia wal ardhi dhati sad'. Tunaposoma katika wasamai watariq, sio wal ardhi dhat nini sad'. As-sad' wakasema tafsiri za zamani, na ni pia hiyo maana moja kwamba na ardhi ambayo ni yenye kukaukiana kaukiana kwa ukame, halafu kafanya mipasuko mipasuko kavu kabisa, inapasuka, sio ina contract nini, inaachana mpaka unaona mipasuko kila pahala. Hiyo moja. Lakini maana wal ardhi, na anaapa Mwenyezi Mungu kwa ardhi ambayo yenye mpasuko mmoja, sad'i moja, na sadi inatumika mufrad bimaana kathir, nyingi pia. Lakini ardhi yenye mpasuko akasema wallahu alam, lakini huenda ikawa ndio ule mpasuko mmoja wa yale yanayochemka chini ya ardhi, chini ya bahari, ikawa ndio njia ya kupumua pumua, ikawa inatoa baadhi ya gesi, ikawa ile nini isitokezee mpasuko, explosion kubwa chini ya bahari. Kwa hivyo inakuwa rehma, kwa sababu ndio kaiwekea siku yake, siku hiyo tena kwa rehma zake anajalia waloteseka na kumwogopa Mwenyezi Mungu wakastarehe moja kwa moja, lakini sio njia rahisi kupita mpaka ipite zilzala kwanza, itoe kila kitu kilichokuwa ndani ya ardhi, bahari ikiwe na inawaka moto, wa idha albiharu sujirat. Hapo tena baadaye ndio inakuwa nini, baada ya adhabu hiyo utaonja tena mauti wala adhabu, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula, hataonja mauti ila mauti ya mwanzo ikishapita.
Alafu waqahum adhab aljahim, Mwenyezi Mungu atuepusha na adhabu kali yenye kuwaka moto mkali. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kwa hivyo hapa haya mambo yote binadamu anayaona mwanzo wa dakika ya mwanzo, idha shamsu kuwirat, mpaka mashhad ya sita, wa idha albiharu sujirat. Hapo tena khalas, dunia imeshatoweka, kila kitu kishakwenda, na wanapaishwa, watatolewa katika makaburi, halafu wakimbilia wapelekwe huko mbele ya ardhi mahshar, na barugumu iliyopigwa wadhunfikha fi suri faidha hum min alajdathi ila rabbihim yansilun. Ishapigwa kipenga hapo, sio cha mpira kipenga baragumu, baragumu, parapanda. Naam, watatoka katika nini makaburi yao. Faidhahum min alajdath, na linapotika sio alqubur. Kuburi ni makaburi yaliyokutulia mtu kalala in peace, sleep in peace anaambiwa. Wallahu a'lam, na pengine kuna mijoka na kuna nini, kuna anaadhibishwa mtu aliyadhu billah. Ila watu wema katika raudha min riyadhil janna, atakuwa katika bustani za peponi huko chini ya ardhi insha Allah. Halafu baadaye, baada ya ku rest in peace, go and rest better huko mbele ya safari kama mtu wa peponi. Waidhahum min alajdath, na wote wanakwenda mbio. Asiyetaka kwenda atakwenda, akitaka asitake, anayetaka kwa hamu atapelekwa mbio pia. Faidhahum min alajdathi ila rabbihim, wanatoka kwenye makaburi mbio, wanakimbilia ni ila rabbihim, kwa muda wao. Yansilun, kwa spidi kubwa kabisa, spidi ya rocket, spidi ya rocket, rocket inakwenda huko juu subutu. Spidi ya mwanga, mwangaza si inakwenda kilomita 300,000 kwa sekunde moja. Light ina travel 300,000 kilometers kwa sekunde moja. La, binadamu atapaishwa kwa spidi kubwa kuliko hiyo. Tena chombo viko vyombo vyote na wala sio full, havijajaa, na bado nafasi, kila mmoja nafasi yake. Kwa hiyo anatakiwa kwenye mkutano mkuu huko, ataachwa nyuma, hatopenya hata mmoja. Sasa basi, baada ya kisha biharu sujirat, tunaingia katika mambo sita ya mwanzo ya kuanzia nini? Ya kuanzia marhala mpya ya first day inda Allah, siku ya Mwenyezi Mungu, siku ya mwanzo inaanza nini? Wa idha nufusu zuwijat, na nafsi anasema hapa maana yake wa idha nufusu zuwijat, na nafsi zikaunganishwa, na nafsi zikaunganishwa. Moja katika tafsiri kubwa na nafsi kuunganishwa ni kwamba yule binadamu ambaye yuko tumboni kwa mamake, halafu mtoto anataka kukua, anafika miezi 4, anakuja malaika anateremka, anampulizia roho, nafsi inarejeshwa, inatiwa katika kiwiliwili hichi, anakuwa huyu binadamu kamili, anaandikiwa kila kitu chake, riziki yake, amali yake, umri wake, kamtoa peponi au motoni, kila kitu anaandikiwa. Anazaliwa, anakuja dukani duniani, anaishi atakavyoishi, halafu nafsi inatolewa, roho inatolewa, inapaa, halafu inarejeshwa mwenyewe siku ya Kiyama. Wa idha nufusu zuwijat. Hii moja katika tafsiri ya nini, wa idha nufusu zuwijat. Kwa hivyo hapa ilipokuwa nafsi zinakusanywa, wakasema pia maana nyingine kwamba hii taudu nufus ila abdaniha, kurudi nafsi katika miili yake. Nyingine nasema bimaana yatazawaju maratan ukhra, hii ndio nufus zuwijat, zinaunganishwa pamoja. Lakini wa idha nufusu zuwijat, wamesema nini maanake? Azawaj bimaana nini? Kuunganishwa baina mke na mume wakawa pamoja. Zoj bimaana jozi mbili, huyu na kushoto na kulia, wakaweka pamoja. Vitu viwili vinakwenda, si moja peke yake akiendi ila kwa mwenziwe, na hiyo ndo maana ni zoj, pairs, sio? Lakini sasa hapa wanasema zuwija sio maana hiyo tu, pia maana nyingine za sunnifat, kwa categorized category, wanagaiwa gaiwa kwa sehemu kwa mujibu wa nini? Wa kuntum azwajan thalatha, azwaj si maana sio mkawa makundi matatu. Fa ashabul maimana ma ashabul maimana, wa ashabul mash'ama ma ashabul mash'ama, wasabiquna sabiqun, makundi matatu, kila mmoja anawekwa kwa. Kwa hivyo zuja hapa, kila kundi anawekwa watu wa peponi, watu sabiqun, watu nini, watu wa motoni. Zuja yani Makundi yakawekwa pamoja, sunifat, wakapangwa pangwa kwa kategori zao kwa mujibu wa nini? Amali zao. Sawa. Kwa hivyo baada hiyo pia wakasema pia maana nyingine, wa idha nufus zuwijat, wanawekwa pamoja as-salihuna as-salihu bis-salih, walkafiru bil-kafir, walmunafiq bilmunafiq, walasi bilasi, wanini wote watu hawa, walfajir bilfajir, watu wanawekwa pamoja, birds of a feather flock together, anasema atuyur ala ashkaliha taqa'u, ndege waruka kwenye ubao mmoja wanaruka kwa pamoja, sio wanavyosema kwa Kiarabu, kwa Kizungu ziko methali yani, kwa Kizungu wanasema birds of a feather flock together, lakini hapa atuyur ala ashkaliha taqa'u kwa Kiarabu, na sisi kwa Kiswahili tunasema nini? Kila ndege ruka bahari, lakini wanasema ni Waarabu wa Pemba hujuana kwa vilemba pia wakawa pamoja. Kwa hivyo hapa tukitizama wa idha nufusu zuwijat, kwamba zitawekwa pamoja. Na kwa hivyo hapa ndio itakuwa hali gani? Wengine wakasema insan nufusu zuwijat biamali, amali zake watawekwa pamoja na amali zake. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kullu mri'in bima kasaba rahin, atarejeshwa amali zake pamoja, atafazuwija biamali. Kwa hivyo hii grouping hii kuwekwa pamoja ni stage ya mwanzo baada ya mlipuko huo, day one, siku ya mwanzo kabisa ya nini, ya kuanza zile stage za peponi inaanza idha nufusu zuwiyat. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.